Maandalizi kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake yanaendelea hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Wawakilishi wa Tanzania pamoja na ukanda wa CECAFA ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake ya Tanzania Simba Queens, ambao wako hapa katika uwanja wao wa nyumbani wakifanya maandalizi yao kuelekea katika michezo hiyo ama mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 30 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 13 ya mwezi Novemba mwaka huu 2022. Mambo yote, mashindano yote na ukubwa wote wa maandalizi yanafanyika hapa Mo Simba Arena, ambapo wawakilishi wa Tanzania wako hapa wa kujifua kuelekea kwenye michuano hiyo. Ayoma TV tuko hapa kuletea kila kile ambacho kwa kinajiri kwenye maandalizi, na nichukue nafasi hii kukukaribisha. Karibu utazame mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa dada Simba Queens kuelekea kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa dada, mashindano ambayo yanatarajiwa kwenda kufanyika kule nchini Morocco mwaka huu 2022, yakianza kutimua vumbi Oktoba 30 mwaka huu na kutamatika Novemba 13, siku ambayo mchezo wa fainali utakwenda kuchezwa. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, asante kwa wewe, tuko pamoja. Karibu utazame mazoezi ya Simba Queens. Na kutoka Bunju Complex ama Mo Simba Arena hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Hayo ni maandalizi ama mazoezi ya kikosi cha timu ya wanawake ya wekundu wa Msimbazi Simba maarufu ama afahamika kama Simba Queens, tayari kwa maandalizi yao kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kwa upande wa wanawake ambao watakwenda kushiriki kule nchini Morocco. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, ni akina dada wa Simba Queens ama wadada wasichana wa Simba Queens wakiendelea na mazoezi yao hapa katika uwanja huu wa Mo Simba Arena ama Bunju Complex jijini Dar es Salaam. Simba Queens tutakumbuka kwamba ndio mabingwa wa ligi kuu ya wanawake kwa msimu uliomalizika, kwa maana ya Serengeti Lights Women Premier League kama ambavyo wanafahamika hivyo, na wamekuwa machampioni kwa misimu kadhaa mfululizo. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani ambavyo wanahitaji kufika kule ambako wanakwenda, na usisahau kwamba walishiriki katika michuano ya klabu bingwa kwa upande wa CECAFA Zone ama ukanda wa CECAFA na kuibuka mabingwa, jambo ambalo limewafanya kukata tiketi ya kuelekea kwenye michuano hiyo upande wa vilabu barani Afrika kule nchini Morocco, mashindano ambayo yatakwenda kushiriki kule nchini Morocco. Kwa hiyo tayari wako katika maandalizi hayo muhimu ambayo yatakwenda kucheza. Simba Queens wako katika kundi A katika michuano hiyo wakicheza dhidi ya Asfa FC ya Mali, wakati Simba Queens wenyewe Tanzania, lakini Green Buffaloes ya Zambia pamoja na Determined Girls ya Liberia kama ambavyo shuhudia hivyo. Kwa hiyo maandalizi haya ni ya kwenda kuiwakilisha nchi, lakini kuwakilisha ukanda wa CECAFA kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake ambao watakwenda kuchezwa kule nchini Morocco katika hatua kianzia kwenye hatua ya makundi, ambapo wenyewe Simba Queens wapo katika kundi A lenye jumla ya timu nne: Asfa FC, Simba Queens, Green Buffaloes pamoja na Determined Girls FC. Yote kwa yote tuone wawakilishi wetu kwenye michuano hii kutokea nchini Tanzania, lakini pia wanawakilisha ukanda wa CECAFA kwa sababu katika nchi zinazounda CECAFA ni wenyewe Simba Queens ambao wamefanikiwa kukata tiketi hiyo ya kwenda kushiriki michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa kama mabingwa wa upande wa ukanda huu wa CECAFA.